Salama kabisa. Mie niko kukazi.
Lakini umefungwa.
Unajua tunafungiwa muofisi zetu kutumikia raia. Eske mu Canada kwenye walisema wananifungia, uliwahi kuona drapeau ya Congo mu ofisi ya mu prison ya Canada kweli?
Nikusema hapo unapatikana ni wapi?
Hapa ni ku gouvernorat. Akose muwaoneshe na hii uzuri ya Kivu yetu. Muwaoneshe bajue kama tuko hapa kwa ofisi. Leo ni Desembre, le 2 Desembre, siku ya pili. Na saa hii tunaongea na ni 10 12 minutes. Hizi vitu vyenye mlisikia ni kuonekanisha nguvu kidogo ambayo Kinshasa iko nazo. Lakini pia iliniletea woga kuona population ya Wakongomani hawajali tena na kuuliza kama information ni kweli ama ni uongo. Na hii ni kitu ambayo kinaleta woga kwangu na kinanipatia nguvu za kugombana sana juu uongozi kikuwa mbaya na raia inakuwa mbaya zaidi. Kuona mtu analamuka asubuhi anaona tu anapenda kuandika kitu fulani na watu hawatauliza kama ile information ni kweli ama ni uongo, nabo wanapublier na wanavisema, ni kuonekanisha population yetu haifikiri yake tena, ni kufuata vyenye vinasemewa na haiko kweli. Balisemaka se Willy Ngoma alikufaka, mnavikumbuka wakati walikuwa Rutshuru, na kakukua kabwana kenye wanaitaka Domi kakasema se balipigaka ile gari yake, bakasema se General Makenga alikufaka, bakasema se gouverneur wetu Bahati balimuuaka, bakasema se Nanga balimuuaka. Sasa na mie walinikamata na hawajali kuangalia kama wakati walibadanganyaka mbele wanaweza kuwadanganya tena. Na hiki kitu kinaonekanisha kama revolution yenye tuko tunafanya haiko revolution tu ya kugomboa watu kutoka mu uongozi mubaya, na ni revolution ya kuchanje mafikiri ya watu. Juzi juzi tulikuwa Sake, na kitu ambayo tuliongelea sana ilikuwa ni mkongomani kujua valeur yake. Ukijua valeur yako unajua haki yako. Ukijua haki yako utajua namna gani ya kuuliza maswali. Juu kuuliza swali ni kitu ya muhimu sana.
Lakini Willy Manzi, wewe uliwahi kubakia Canada. Sasa kama ulifungwa, ulitoroka namna gani kusudi uweze kufika hapa?
Ndugu yangu, ile ni ndoto za bubu. Njoo niko nakwambia, ukiona bwana alisha poteza kila kitu na bakia na mdomo ya kusema, na ile mdomo hakuna meno, njoo vile Kinshasa iko. Hivi vitu bako wanabisema, si tulikuwa tunacheza kabumbu dimanche. Si tulikuwa ku stade tuko tunacheza kabumbu. Mimi sikuenda Canada, nilikuwa tu hapa, nikaenda kuona usiku, niko naona marezo sosio fasi yote wanasema se bali nifunga. Tukalamuka batu wakatuita bakafanya nini, lakini batu ya Kinshasa bako bana celebrate na tutakamataka Kinshasa na bako bana celebrate na mutari badanganyaka se tulielekea fasi nyingine. Utaona hivi vitu niko nakwambia, uangalie utaona vitu biko vinashanje rapidement. Vitu kama hivi vikikua, unaona kama unaanza kujua kama ule mlikuwa mnapigana iko faible sana. Est-ce que mliwahi kuona M23 ina publier info za uongo? Kwa nini? Tuko na vitendo vya kuongea, hatuongeake uongo. Unaelewa?